Kwenye line tuko na dada Rose Muhando, na kama unavyofahamu siku 5 ambazo zimeweza kupita ameweza kuachia nyimbo yake mpya kabisa. Dada Rose huyu hapa anafungua kuhusiana na nyimbo hiyo. Habari dada Rose?
Salama, habari yako?
Salama sana. Kwanza hongera kwa nyimbo yako mpya ambayo umeweza kutuletea hivi karibuni.
Amina, asante sana, nashukuru.
Kwa mtu asiyefahamu labda nyimbo yetu ya ni kwa nini umeamua kuipa lile jina?
Wimbo wangu unaitwa jina la ombi langu kwako Mungu nitendee. Sio kwamba nimeamua tu, ni kwamba ni ibada yangu kwa Mungu. Ni wimbo ambao nimeona sio mimi kama Rose, lakini utampeleka msikilizaji yoyote. Unajua jambo ukifanya mtu kama mimi au mwimbaji mwingine au mchungaji mwingine, unawakilisha watu walio nyuma yako. Kwa hiyo ninaamini kwamba pengine mtu alikuwa anatamani kufanya jambo kwa Mungu, alikuwa ajui aombe asemeje, lakini wimbo huu unamfanya mtu ajue namna gani ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia kwamba Mungu, kuna jambo nalihitaji nitendee. Aidha huo unajua kwamba unataka nini au uhitaji, lakini ombi langu kwako Mungu nitendee. Mimi naamini kwamba Mungu ndio mpaji wa vitu vyote. Kwa hiyo tunapohitaji kila kitu, tunahitaji Mungu atufanyie. Na kuna yale ambayo Mungu mazuri anayo kuliko hata haya tulionayo leo anayo, japo sisi hatujayaona kwa macho, lakini ninachojua Mungu hana mwisho. Kwa hiyo ana mambo mengi mazuri, maana katika Ufunuo Yohana anasema, tazama anayafanya mambo yote kuwa mapya, ya kale yamepita. Kwa hiyo ninaamini kwamba liko jambo jipya kwa Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Ndio maana nikasema nitendee jambo jipya.
Kweli kabisa. Na wewe labda kwa mwaka huu 2022 ulitaka labda Mungu akutendee miujiza gani?
Mungu kuna mambo mengi sana nimemuomba katika ufalme wake akupungukiwe neno. Kuna jambo ambalo liko, yani sio nimemuomba Mungu mimi nalitaka hili, lakini ninajua Mungu ana mapya mengi ya kunitendea, mengi tu ambayo mengine atakuwa surprise kwenye maisha yangu ambayo sijawahi kuyaona. Aliyonitendea amekwisha kunitendea, lakini pia ninajua kwamba kuna jambo lingine jipya zuri ambalo Mungu anataka kunitendea. Ndio maana nimemwambia Mungu nitendee jambo jipya ambalo mimi silioni kwa macho ya nyama.
Okay.
Yes.
Lakini pia niliweza kupita kwenye Instagram yako bwana Dada Rose na nikakuta umeposti video clip ambayo ina ujumbe wa nyimbo yako, then ukaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Yesu nitendee, Yesu nitendee, ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu na mwenye pesa. Ni kwa nini uliandika vile?
Niliandika, ngoja nikwambie. Unaona ni kama mzaha mzaha hivi ya hivyo, lakini nimeandika kulingana na ukubwa wa imani yangu katika Mungu ninayemwabudu, kwamba Mungu sijawahi kumwomba jambo asifanye. Kwa hiyo sioni haya kumwambia Mungu nahitaji jambo fulani, na ninaamini litatokea na jamii itashuhudia, itaona na watu watamtukuza Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni serious kabisa
Uko serious na hili jambo, unataka upate mume wa kizungu.
kabisa kabisa kabisa. Na sio mzungu tu kwa sababu ya ngozi, watu ngozi nyeupe kila mtu anayo, lakini mwenye hela nyingi, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mwenye hela nyingi ambaye atabeba hii huduma na kuipeleka pale ambapo Mungu anataka ifike. Hilo ndio ombi langu kwa Mungu.
Okay, lakini pia kuna dada Rose, labda kuna mtu ambaye labda anaweza anafuatilia mienendo yako pamoja na kazi zako, na huenda akawa ameshawishika na anatamani kuingia na wewe katika ndoa, lakini kwamba caption yako ambayo umeweza kuiposti siku ya leo inaweza ikawa imemtisha kidogo kusema kwamba wewe unataka mtu mwenye pesa. Je, watu ambao kama huyu ambaye ana maisha tu ya kawaida lakini pia anatamani aweze kukua, mtu kama huyu unamfikiriaje?
Sasa mimi choice yangu na ombi langu kwa Mungu lilikuwa hilo. Kwa hiyo kama yuko mtu mwingine yeye alikuwa anatangeomba mapema kabla mimi sijamwambia Mungu hicho hiki nilichomwambia leo. Lakini kwa sababu kama walikuwa wanakaa tu wananiangalia, ukipita tu na kukodolea macho wanakuangalia kesho kesho kutwa, basi Biblia inasema sana siku sio dhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo leo nimemwambia Mungu na tarehe hii iandikwe kwamba nimemwambia Mungu nataka 1 2 3. Mbona nimeomba magari Mungu kanipa? Mbona nimeomba nyumba Mungu kanipa? Mbona nimeomba tu kumiliki mashamba makubwa Mungu kanipa? Kwa hiyo na hili atanipa kabisa. Nimelisema hadharani kwa sababu ni jambo zuri kwa Mungu na kwa jamii inayonizunguka, kwa sababu kuolewa sio dhambi.
Kabisa.
Kuolewa sio dhambi na ni haki yangu kama mwanamke kabisa. Lakini pia Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo hilo mimi ndo niliona la kumwambia Mungu anitendee, maana sina, anitendee.
Okay. Kwa hiyo tutarajie tu muda wote, saa yoyote, dada Rose anaweza akapata mume wa kizungu na mwenye pesa nyingi.
Kabisa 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 kabisa. Unajua Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana. Kwa macho ya nyama unaweza usidhani, kwa sababu swala la kuolewa na mzungu sio kujua Kiingereza.
Kweli.
Swala la mzungu ni mzungu tu, kwa sababu ni mwanadamu kama walivyo wanadamu. Maana kuna wazungu wameolewa na Masai. Na kuna wazungu wameoa Masai.
Kweli kabisa.
Kwa mimi sioni shida kabisa. Kuna wazungu leo amekuja ameolewa, kuna Wamasai ambao leo mdada wa Dar es Salaam akimwambia leo na Masai hataki, hata mtu anambia anaweza kusema sitaki. Lakini mzungu kaja kaolewa kuna Masai. Kwa hiyo sio dhambi mimi kuolewa na mzungu. Kwa hiyo hiyo ndio choice yangu, na nimesema hivi na mbingu zinajua na ardhi hii imesikia. Kwa hiyo Mungu atafanya.
Nini umekiona kwa wanaume wa Kiafrika na ambacho haujapendezwa nacho na ndio maana kwamba unatamani Mungu akupe mwanaume wa kizungu?
Hapana, sijaona ubaya wowote kutoka kwa mwanaume wa Kiafrika. Mimi ni Mwafrika na Afrika ni watu wangu. Lakini sema kupanga ni kuchagua, na hili ndio nililolichagua na ndio any choice yangu mimi. Nataka iwe hivyo tu kwenye maisha yangu, na Mungu wangu ameniruhusu niombe lolote, yeye atafanya. Kwa hiyo nimemuomba baba yangu wa mbinguni hilo, na naamini kwamba atafanya. Mimi ninamwabudu Mungu, simuonei mashaka Mungu ninayemwabudu
Kabisa. Kwa imani ambayo unayo dada Rose, labda unavyohisi wewe ndani ya moyo wako kwamba mwaka wa 2022 utaisha tukimwona Rose akiwa tayari yuko ndani ya ndoa.
Mimi sikuomba Mungu anipe mzungu mwaka 2022, ila ombi langu la mwaka 2022 ndio hilo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yeye hachelewi wala hawai, ila atajibu kwa wakati wake. Hata kama nikifika na miaka 100 kule kikongwe, atakuja mzungu kikongwe hivyo hivyo. Najua lazima aje.
Kwa hiyo wewe utakuwa unasubiri Mwenyezi Mungu akutendee ombi lako.
Kabisa. Nasubiri, mbona nimeomba mengi, nimesubiri na amefanya, atanitendea. Hata kama ningekuwa natembea na kifimbo na kinundu mgongo hivi nimezeeka, lakini atakuja hivyo hivyo naye na kinundu mgongo kazeeka, mradi lile nimeomba kwa Bwana litatimia.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako dada Rose, na hongera pia kwa nyimbo yako mpya.
Asante. Amina, asante sana.
Asante sana, siku njema.
Amina na pia.
Asante.